Habari, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea staili za kubana kichwa cha uboo, uboo ukiwa umeingia kwenye kuma. Kuna staili ambazo unatakiwa kuzifahamu pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea staili za kuweza kubana kichwa cha uboo pale uboo unapokuwa umeingia katika kuma ya mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa ni staili gani ambazo ni rahisi zaidi kubana kichwa cha uboo pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kumbuka kuna staili ambazo zinasaidia kubana kichwa cha uboo. Staili ya kwanza ni staili hii hapa, ndio staili ya kwanza ya kubana kichwa cha uboo. Lakini hakikisha mwanaume unapoingiza uboo wako usiingize uboo wote, ingiza uboo, yani kichwa cha uboo. Alafu wewe mwanamke unakuwa unabana kwa misuli hivi au unakata kiuno taratibu. Kwa hivyo utafanya mwanaume hawezi kupata raha zaidi, na wewe pia mwanamke uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ndio staili ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa kuifahamu kuwa ni staili nzuri sana pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa, na pia ni staili ambayo inabana kichwa cha uboo vizuri zaidi, na mwanamke anafurahia zaidi tendo la ndoa, na wewe pia mwanaume unafurahia zaidi tendo la ndoa. Pia staili ya pili ni hii hapa. Mwanamke unakaa hivi, alafu we mwanaume unapoingiza uume usiingize uume wote, hapana. Unaingiza kichwa cha uboo, alafu unapokuwa unaingiza hakikisha mwanamke anakuwa anakata kiuno taratibu. Aisee, ni staili nzuri sana, itafanya mwanamume aweze kupata raha zaidi, na pia wewe mwanamke aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa ni staili mojawapo ambayo ina raha yake. Pia staili nyingine ambayo ni nzuri zaidi ni staili ambayo mwanamke anatakiwa afanye hivi, yani umeona, alafu unapoingiza uume hakikisha unaingiza kichwa cha uume katika uke wa mwanamke, alafu pia wewe mwanamke unakuwa unakata kiuno. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana unapokuwa unafanya tendo la ndoa, na pia unapobana kichwa cha uume mwanaume atapata raha zaidi, na wewe pia mwanamke utapata raha zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana ya kubana kichwa cha uboo wa mumeo, na mumeo akafurahia zaidi tendo la ndoa. Na pia staili nyingine ambayo ni nzuri sana ya kubana kichwa cha uboo ni hii staili, Mwanamke anakuwa amekaa hivi, alafu unapoingiza uume, uingizi wote, unaingiza kichwa cha uume, alafu yule mwanamke anakuwa unazungusha tu kichwa cha uume, utafanya mwanamume aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo hizo ndizo staili fasaha za kuweza kubana kichwa cha uboo zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuzitambua hizo staili ambazo nimekuonesha ili uweze kubana kichwa cha mumeo au kichwa cha uboo wa mumeo ili aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo hizo ndizo staili ambazo unatakiwa kuzifahamu kuwa unapokuwa unatamani kubana kichwa cha uboo wa mumeo, uweze kufanya staili gani na uweze kumshawishi mumeo aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo hizo ndizo staili fasaha za kuweza kubana kichwa cha uboo wa mumeo na mumeo akafurahia zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi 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 na zaidi kuzitumia pale unapokuwa unaona mumeo anataka apate raha zaidi, au pale unapoona mumeo ameshafanya tendo la ndoa na wewe kwa muda wa dakika kadhaa, sasa unatamani uume wake ulinde zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufanya hizi style za kuweza kubana kichwa cha uboo ili mwanaume aweze kupata raha zaidi, na pia wewe mwanamke uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo pende sana kufanya hizi style ili uweze kufanya mwanamume aweze kupata raha zaidi, na pia mwanamke utapata raha zaidi pale unapokuwa unabana uboo wa mumeo kichwa, yani kichwa cha uboo wa mumeo. Na pia utakapokuwa unabana alafu unakata kiuno, utasisimka zaidi katika kumaka. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua hilo ili mwisho wa siku unatumia hii style ya kubana kichwa cha uboo wa mumeo na mumeo aweze kupata raha zaidi. Asante kwa kusikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Tafadhali share video hizi katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali au staili mbalimbali za mapenzi. Kama unapenda mada hii, bofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, au kama hujajisajili bofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Na pia naitwa Isaac Kanyankole. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.